Twende kazi.
Mwenyezi Mungu huwa anafanikiwa. Uongo kweli? Ndio eh? Najua amekuja hapa kwa ajili ya matatizo ya kukimbia ukeketaji na mengine. Lakini hata shughuli zake umekuja. Jamani, una upendo kwenu na umekuja kwa ajili ya kusisitiza kwamba wakati
Au Nyumba Salama Butiama wapunge mikono. Kwa mbwembwe zote. Asante. Tunao wasichana wanaotoka Hope Center Mugumu, wasimama wapunge mikono. Asante, asante. Tunaye binti ambaye tulimpokea kutoka kijiji Gusui, kwa sasa anasomea mambo ya nini? Yuko wapi dada?
Sasa Hope for Girls.
Kwa majina naitwa Rehema Gideon, mimi ni binti ambaye nimekimbia ukeketaji, lakini kwa sasa nimesoma. Nilipokuja Hope for Girls walinihifadhi na nikapelekwa shuleni, nimesoma mpaka sasa hivi nasomea kozi ya pharmacy. Asante.
Hope for Girls. Mabinti ya kisasa. Kwa majina naitwa Amina Ramadhani, natokea katika kituo cha Hope for Girls Mugumu Serengeti. Nilipokelewa nikiwa darasa la 7, lakini sasa hivi ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, nachukua sheria.
Asante, yuko mlimani pale anachukua jiwe, naamini kuanzia baada ya miaka 3 maghariba kule hawatatusumbua na wazee wengine watakuwa wanapigwa ni miaka 30 na kuendelea.
Kituo cha Nyumba Salama kimenipokea nikiwa kidato cha kwanza mpaka sasa hivi ni mhitimu wa kozi ya tour guiding.
Mabinti wa kisasa, Hope for Girls. Naitwa Josephina Franco, nimetokea kijiji cha Nyamoko, kwa sasa nimemaliza tour guide.
Kwa majina naitwa Joyce Welema, ni mwanafunzi niliyohitimu.
Malengo ni yale yale. Kwa hivyo tu ni kwamba tuligawanya nguvu baada ya kuona kwamba kituo kile kinazidiwa, tukasema tunaanzisha na kingine, na kama mlivyoona wote hawa wote ni waathirika wa ukatili wa kijinsia. Hawa watoto tunaowaona hapa wote wamekimbia ukatili wa kijinsia, ukeketaji hasa. Kwa hivyo lengo letu ni moja, kama nilivyosema, wadau wote tushikane mikono kuhakikisha kwamba mila hii potofu lazima tuikomeshe, na namna pekee ya kuikomesha ni kutoa elimu kama ambavyo tunafanya. Tunawaelimisha wazazi, tunaelimisha jamii, tunaelimisha wote wote wote, ili ifike mahali tuseme zero nini? Zero FGM, si ndio eh? Kwa hiyo ifike mahali ukeketaji uwe ni sifuri, sawa? Kwa wilaya ya Serengeti, lakini kwa mkoa wa Mara, lakini kwa Tanzania kwa ujumla, tuseme hakutakuwa na ukeketaji. Ifike mahali hapatakuwa na mtu anakimbia nyumbani kwao kwa sababu ya masuala hayo ya ukeketaji. Ni mambo ambayo yamepitwa na wakati. Nimefurahishwa sana na matayarisho ya siku ya kesho. Kama mnavyofahamu, kesho ndio kilele. Jana wakati tunaanza maandalizi, tulianza maandalizi juzi jioni. Jana ndio tukakutana mara ya pili. Leo mnaona mambo moto moto. Je, tungeanza wiki mbili kabla ingekuwaje? Balaa, si ndio eh? Sasa kwa shamra shamra nilizoziona tu hapa, kesho uwanja wa Sokoine hakutatosha. Niwaombe wote wote wote. Lakini wapongeze sana hao watoto wa Hope for Girls and Women.
Yaani asubuhi nilipokuwa naangalia pale nikawa naona kama wekundu wa Msimbazi na wale ile timu ya jana inaitwa Diagusto eti. Nani aliangalia mpira jana? Sio kama wananchi wale wajuzi, japo mlivaa jezi yao. Ile jezi msije mkavaa tena. Lazima tukubaliane. Hamwezi mkawa mnasakata kabumbu vile alafu jezi umevaa ya wananchi, haiwezekani. Nasikia bwana? Tutafute jezi nyingine. Kwa sababu kesho watacheza Mugumu Sekondari na shule ya msingi Nata. Mnyewe mje asubuhi muangalie uwanja wa polisi pale, tuangalie kabumbu. Ili siku nyingine ile timu ya Nata ambayo inawika kimkoa mnacheza nao, lakini jezi sio ya wananchi. Kwa hiyo niwapongeze sana, niwapongeze sana kwa kweli, nimeridhika na maandalizi haya. Na wale ndugu zangu wale, yule anayepuliza ile kitu inaitwaje? Hicho unachokipuliza kinaitwaje? Kina jina lake maalum nalijua. Ndio hilo nilitaka. Kesho tutapewa gari maalum. Hivi vikundi vya ngoma wao wenyewe watakuwa nyuma ya maandamano. Ninajua watu wakiona tu kuna hii ngoma watakuja uwanjani, si ndio? Kwa hiyo wale tunaosimamia maandamano kesho, tuandae pick up mbili kwa ajili ya vikundi vyetu vya ngoma waanze kucheza kwenye magari ili kuhakikisha kwamba mji wa Mugumu wote unahamia uwanja wa. Kwa hivyo kesho lazima tutishe ili hata mgeni rasmi ambaye amefunga safari aone kweli Serengeti tumejipanga sawa sawa. Kwa hiyo niwapongeze sana wadau mlioungana nasi, mmeacha shughuli zenu. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba kesho tunaadhimisha siku ya mtoto wa kike Tanzania, mkoa wa Mara, wilaya Serengeti kwa kishindo. Na tujitokeze kwa wingi sana asubuhi, tuanzie pale uwanja wa polisi, alafu tunaanza na maandamano hapo hapo kwenda uwanja wa Sokoine. Kwa hiyo tunaanza kuangalia kabumbu kesho asubuhi, baadaye tunaingia uwanja wa Sokoine, hapata tosha. Kwa hiyo niwakaribishe sana wote wote wote, lakini niseme wananchi wote wa mji wa Mugumu na viunga vyake, kesho tunalo jambo letu uwanja wa Sokoine. Baada ya kusema hayo machache, kwa sababu hali ya hewa si rafiki na tunayo majukumu mengine, nitaomba viongozi tulioko hapa wote, tukitoka hapo tunapita pale uwanja wa Sokoine kuangalia maandalizi pale. Tusiingie na mgeni rasmi pale kesho tukakula mambo hayapo sawa sawa, si ndio? Kwa hiyo tukitoka hapa tunamalizia uwanjani.